Mimi naitwa Yona Maki, ni mkuu wa wilaya Mkinga kwa sasa, lakini mwaka 2013 nilienda kusoma Israeli, na kule Israeli nilijifunza, nilijenga interest ya matunda na mbegu mbegu. Kwa hiyo nikajikuta nimesomea kitu hicho. Nilivyorudi, hiyo teknolojia niliyoisoma nikamfundisha mke wangu, naye akaanza kutengeneza product hii mnaiona leo inafanya vizuri. Inaitwa Hopeka product. Kwa hiyo anatengeneza, mke wangu ndio anayetengeneza. Hii lishe imefanya makubwa yafuatayo. Moja, kwa mtu yule ambaye ana vidonda vya tumbo, akila leo, kesho anasema nimepona. Lakini yule mwenye kiharusi akitumia kuanzia kilo 3 ya hii lishe ananyanyuka kutoka kitandani. Mtu mwenye mapingili mgongoni yameondoka ule ute, ile sponji tena inarudi. Ambao wanatambaa chini wananyanyuka. Lakini wale ambao wana allergy mbalimbali na wenyewe hapati shida tena ile. Lakini kuna wale wenye pumu, inafika hatua wanakimbiza mwenge. Just imagine, kwa kula hii lishe. Lakini kitu kingine ilichofanya vizuri kwa wanaume, imewasaidia wale ambao wamepata tezi dume, akatumia hii lishe anajikuta mkojo unatoka vizuri. Kwa hiyo ilikuwa afanye operation, hafanyi tena. Hilo ni jambo ambalo ni la pekee zaidi. Lakini kingine kwa wakina mama wameitumia sana hii lishe. Wanaitumia kama na hormone ni balance, hapati mtoto anapata. Lakini wanaitumia kama mzunguko wa yai hauoni. Ule mzunguko hata kama ni miaka miwili mitatu unarudi. Kingine wanachoitumia wakina mama, ambapo tena wametufundisha, wanaitumia kama anataka kupunguza uzito. Anaila kwa mpango asubuhi na jioni. Uzito wake unapungua na anarudi anakuwa kama binti. Na mimi nimejifunza sana kutumia hiyo lishe. Nilikuwa na kitambi, sasa hivi kimeondoka. Kingine ambacho wanaitumia wakina mama, ina calm down stress. Na kwa mwanamke akipata stress mwili wake unakuwa mkavu. Kwa hiyo wanaitumia hii, mwili unarudi unakaa vizuri. Kwa watoto wameitumia sana, walioitumia wameitumia kwa wapa watoto wao darasani, wamefanya vizuri, wanashika nambari 1 darasani. Kwa hiyo unakuta kama ulikuwa umlipie fizi mwaka mzima, una save ile fizi kwa sababu mwalimu anakufuata anasema huyu mtoto anafanya vizuri darasani, anawazidi wenzake, kwa hiyo ahamishwe darasa. Basi anahamishwa darasa. Kitu kingine ambacho imefanya vizuri sana, ambacho sasa ilibidi madaktari waifanyie research, wakasema kama ina tibu kisukari na vidonda vya tumbo, definitely tukimpa mgonjwa wetu anatumia ARV itafanya vizuri. Wakampa mgonjwa anayetumia ARV bila kuacha dawa zake, na kwa mwezi iliongeza zile CD4 zake kwa asilimia 47. Na mind you, mtoto anayezaliwa huwa hana zile CD4, ulinzi wa mwili. Ndio maana under 5 watoto wanaugua ugua sana. Lakini pia ukifika miaka 45 CD4 huwa zinadondoka zenyewe. Tunapata magonjwa yasiyoambukiza, ndio unapata kisukari, unapata wakati mwingine vidonda vya tumbo, unapata pressure. Kwa hiyo unatakiwa kama umri wako umekwenda kufika miaka 40 45, unatakiwa utumie lishe hii. Inakusaidia, unarudi unakuwa kijana. Kwa hiyo hakuna ugonjwa unaoshinda CD4. Hakuna ugonjwa ambao askari CD4 inashindikana kuuondoa. Kwa hiyo ndio maana akipewa mzee, hata kama amejifungia ndani, akipewa hii lishe, ni zawadi nzuri sana ambazo watu sasa wanawapelekea wazazi wao. Akimpa mzazi wake, mzazi wake yule kama alikuwa atoki ndani, atatoka ndani, atakwenda nje, atafanya shughuli. Kwa hali hiyo wanaichukua sana na wanawapelekea wazazi wao.
Imefanya vizuri kipindi cha corona, imefanya jambo lingine kubwa. Wameitumia hii lishe kwa kuchanganya na vile viungo ambavyo umeelekezwa, tangawizi, huwa tunaweka na tamaraki, wanaita tamaraki wengine manjano, hii nani ya binzari, lakini vitunguu vyote vya aina mbili, limao. Akiweka humu, wakati ule wa corona ilikuwa inawasaidia wanapona mara moja ule ugonjwa wa corona. Kwa hiyo ilifanya mambo makubwa sana, na supplier mkubwa wa hii lishe ni Nakiete Pharmacy, iko pale Mwenge, lakini pia Nakiete Pharmacy iko Dodoma Fire Street. Kwa Tanga iko maeneo mengi ikiwemo Mkwabi Supermarket. Asante sana.